Life Fitness.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo kuniamsha salama mpaka siku hii ya fight. Kwanza nimshukuru kocha wangu Kanda Kabongo, Tinye Times, nimshukuru sana Kanda Kabongo maana amenifundisha mchezo mzuri wa kucheza na Bakari Mbede. Kwa sababu mpinzani wangu Bakari Mbede ni mtu wa kushindana. Kwa hiyo mimi nilijua tu siwezi kushindana naye na sina nguvu ya kushindana naye. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza school box.
Na unaamini mpinzani wako Bakari alikuwa sehemu gani bora?
Mpinzani wangu Bakari alikuwa bora kwenye kushika tu. Mimi sijaona ubora wake zaidi ya kwenye kushika tu. Nilikuwa nataka nimpige KO ila ni mzoefu, ni bondia mzoefu, ana akili ya ringi. Kwa hiyo nampongeza kwa hilo.
Ameongea kwamba wewe umemzidi kwa kilo na anahitaji mechi ya marudiano. Kwako unalionaje?
Mimi naona sawa kwa sababu mimi nilitaka kumpiga KO ili sicheze naye tena, lakini kwa sababu nimemaliza naye, mimi namtaka Faza Ngoso atupe kipengele kingine fresh, mimi nalima naye Na raundi 10 ikiwezekana atupe ubingwa kabisa.
Raundi 10.
Pia kingine nimshukuru diwani yetu Idrisa, mwenyekiti wangu Magoso, wanangu waliokuja kunishangilia wote wa Kinondoni, salute sana. Huu ushindi ni wa kwenu wanangu. Nimekuja hapa kuchukua ushindi kwa ajili yenu wanangu, au sio? Ya, bila kuchoka. Ya, tuko TMT ya Bongo, Kaseba Jimu, hamna kinachoharibika.
Damu ya chuma, ushindi huu wa Kinondoni.
Yes. Yes.
Nani anafuata mwingine?
Mimi bwana, mimi namtaka mtoto anaitwa Richard Mtangi. Namtaka Richard Mtangi, wanampasha paisha. Kwanza kanipigia blaza yangu Mwinyi, blaza yangu alikuwa anaumwa. Umeona, mimi namtaka ule mtoto. Yaani leteni mapromota bwana. Mimi namtaka ule Richard Mtangi. Mimi namtaka kivyovyote. Au sio? Mimi namtaka kivyovyote. Kanipigia blaza yangu Mwinyi alikuwa anaumwa.
Bila mgonjwa.
Kampiga mgonjwa. Kwa hiyo mimi naombeni mapromota wote, nipo chini ya miguu yenu. Namtaka ule mtoto kivyovyote. Iwe jua iwe mvua, mimi namtaka.
Unamwambiaje diwani wako Idrisa?
Naam.
Unamwambiaje diwani wako Idrisa?
Kwanza namwambia, nampongeza diwani wangu kwa support. Anatusupport sana vijana. Diwani wangu Idrisa anatusupport sana vijana. Na ushindi ni wa kwake, nampelekea Kinondoni. Pia namshukuru promota wangu Haji Ngose, Haji Uwezo kwa kunipa fight hii. Nashukuru sana Haji Ngose, nashukuru sana mashabiki zangu, nashukuru majaji, nashukuru mapromota, nashukuru wote kwa ujumla. Namshukuru sana kiongozi wangu George Silasi na rais wangu Paasa, wote nashukuru, maana bila hawa hakuna sisi. Salute sana.
Good luck. Pole kwa purukushani na hongera kuweza kuandaa mchezo huu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi hii ndo kawaida yangu, kwa sababu furaha yangu kubwa sana kwenye mchezo wa boxing nikiona vijana chipukizi wanacheza. Kwa maana hiyo kama nikiona vijana chipukizi wanacheza, na ndio maana natumia nguvu kubwa, akili nyingi ili kuona sasa nao wanafikia malengo. Kama hivi nilivyoweza kuandaa mechi hii hapa Mwananyamala Mwinjuma, nimejiandaa mimi mwenyewe unavyoniona, kama mimi sina mtu yote nyuma, lakini malengo makubwa ni kuona vijana wanaenda mbele kufikia malengo ya mchezo huu wa boxing, kwa sababu tunahitaji sana machampion, tunahitaji mabondia wapya, kwa sababu kama unavyojua mabondia wanaendea kuzeeka kama alivyo kaka yetu Rashid Matumla leo hayupo. Kwa hiyo tunahitaji sana kutafuta kina Rashid Matumla wengine, tunawapataje kama sisi hatutakuwa hatujaweza kusupport huu mchezo? Kwa hiyo mimi mnavyoniona uwezo wangu wote na akili yangu yote naielekeza sana kwa hawa mabondia chipukizi, kwa sababu naona kabisa yale malengo ambayo mimi nataka kuyatarajia kwenye mchezo wa boxing yanaweza kufikia, kwa sababu mimi nahitaji sana machampion wapya, lakini nahitaji sana mabondia wapya, sio wale wale. Kwa maana hiyo basi, kwa namna ya kuandaa mechi hizi naona kabisa malengo ya kupata mabondia wapya na machampioni wapya inakuja sasa, kwa sababu kama mlivyoona mabondia wana uwezo, wana skills, wana kila kitu. Na hizi mechi zilizochezwa, kuna baadhi ya mechi una uwezo mkubwa wa kuziweka zikaonekana live. Azam TV huko umeziona zimechezwa Mwananyamala Mwinjuma. Mimi niseme tu wadhamini mje kudhamini boxing huku chini, kwa sababu huku chini ndio tunapata tabu na vijana ili waonekane. Msende kabisa huko juu kwa watu ambao tayari washaonekana, inakuwa sio kweli. Tuje huku chini tuwekeze chini ili tufikie juu. Kama tutakuwa hatuwezi kuwekeza chini, hatuwezi kufika juu, na ndio maana mabondia wanakuwa wale wale, uwezo ule ule, kwa sababu watu wote wameelekeza juu kwa sehemu ambapo watu wapo.
Tuelekezeni chini ili tupate machampion wa ukweli wenye uwezo wa kutuletea mikanda ya kidunia, kwa sababu watakuwa na hasira, lakini vivyo watakuwa na mechi nyingi ambazo wamecheza huku chini kuweza kufanya uwezo wao uwe mkubwa zaidi. Mimi naomba mapromota, mimi naomba wadhamini muwekeze huku chini, muwekeze kwenye hizi mechi ambazo tunaziandaa sisi loko ili tufikie malengo ya mchezo wetu wa boxing. Mimi yangu ni hayo.
Ali Ngoswe, mechi ilikuwa live kupitia Lobby One TV. Unamwambiaje mkurugenzi wa Lobby One TV?
Mimi nasema mkurugenzi wa Lobby One TV kwanza namkubali sana blaza wangu kwa sababu ni mtu ambaye mwenye kujitolea. Hata mimi baadhi ya mechi zangu nyingi sana ambazo naziandaa, huwaga yeye ndio mtu wangu wa karibu sana, nikimpigiaga simu na ana uwezo mkubwa wa kunisupport kwa namna yoyote ile. Mimi niseme tu ni mtu ambaye yuko sahihi kwa mchezo wa boxing na tunamhitaji vile vile kuwepo, kwa sababu ana malengo na vile vile anapenda vijana. Huo ndio ukweli. Mimi niseme tu watu wengi wanawapigia simu nikiwa naandaa hizi mechi zangu, kwa sababu ni mechi ambazo hazina faida. Mimi hapa nimeandaa mechi hii, lakini kila kitu nimefanya na sina uwezo wote wa kuondoka na hela. Na kwa mimi mwenyewe ila nafurahi vijana wamepigana, wamefikia malengo, wameonyesha uwezo wao. Mimi niseme tu watu wenye uwezo mkubwa wa kuweza kusupport boxing waje ili wasupport vijana kama alivyo Lobby One Farmers na watu wengine. Mimi niseme tu hizi ngumi tukiziacha hivi hivi zitapotea bila sisi wenyewe kuwajibika kuzionyesha kwamba zinafikia malengo ambayo yale tunayataka. Kina Kosi hao hapa wanaenda, tutapata wapi kina Kosi wengine? Ndio hao sasa kina Johnson Zakaria tunawaona wanaonyesha mchezo mzuri, wanaonyesha uwezo mkubwa, ni watoto wadogo, tuwashike hawa ili tufikie malengo sahihi ya mchezo wetu wa ngumi Tanzania.
Asante kocha Ali Ngoswe.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.